نحمدك ربي ونستعينك ونستهديك ونستغفرك ونتوب إليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحقا. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، لك الحمد كله ولك الشكر كله، وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره، فأهل أنت أن تحمد وأهل أنت أن تعبد، وأنت على كل شيء قدير. لك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالمال والأهل والمعافاة. كببت عدونا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد كثيرا كما تنعم كثيرا، ولك الشكر كثيرا كما تعطي كثيرا. عباد الله، في صباحنا الليلة أوصيكم مع وصية نفسي بتقوى الله العظيم، ففي تقواه فلاح الدنيا والآخرة. وتقوى الله هي وصية الله للأوائل والأواخر من عباده، حيث قال جل وعلا: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله فاتقوا الله عباد الله رحمكم الله. أيها الأحبة، tukiwa katika Jumaa hii mubarak, tukiwa katika msikiti kama huu uliobeba unwani nzito kabisa, unwani ya taqwa. Msikiti wetu waitwa Masjid Taqwa, na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akisimama kuwahusia watu sana, wahusia kuhusiana na taqwa. Khatibu yoyote wa Waislamu, khatibu yoyote wa Kiislamu anaposimama kuanza kuzungumza lazima atagusia jambo la taqwa. Na ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika sura An-Nisa ya kwamba taqwa ndiyo usia wake kwa wale waliokuwa kabla yetu, na sisi pia katuhusia tumche Allah. Fattaqullaha ibadallahi rahimakumullah. Ala innama taqwa hiya al-'izzu wal-karam, wa hubbuka lid-dunya huwa adh-dhullu was-saqam, wa laysa 'ala 'abdin taqiyyin naqisatun idha haqqaqa at-taqwa wa in haka hajam. Ndugu zangu katika imani, ujumbe wangu niliokuja nao katika siku hii ya leo, Jumaa hii mubarak, ni ujumbe unaohusiana na vipengele katika vipengele vya takwa, ambapo kwamba tukija katika hiyo takwa tunakuta wanatuambia wema kama alivyoelezea Imamu Ali ibn Abi Talib, maneno yake maarufu, anasema at-taqwa hiya al-khawfu min al-jalil wal-'amal bit-tanzil wal-ridha bil-qalil wal-istidad li yawm ar-rahil. Asema taqwa ni kumhofia Allah subhanahu wa ta'ala na kufanyia kazi Qur'an, al-amal bit-tanzil, kufanyia kazi Qur'an, kufanyia kazi sunna, waridha bil-qalil, kuridhika na kile kichache ulicho nacho, walistidad liyawm ar-rahil, na kujiandaa na siku ya kuondoka. Hiyo ndiyo maana ya taqwa. Sasa katika maana ya taqwa ni al-khawfu min al-jalil. Ukiwa na khawfu min al-jalil, yatazalikana mambo kama vile at-taharruz bikulli ma yubghiduhu Allah ta'ala wala yardahu, kujiepusha na kila kile ambacho kwamba hakipendi Allah subhanahu wa ta'ala na wala.
yale mambo ambayo kwamba amekukataza wewe kuwa ndani ya mambo hayo. Wa alla yufqidaka fima amarak, na wala asikukose katika yale mambo ambayo kwamba amekuamrisha. Hiyo ndiyo takwa. Lakini wakatuambia al-amalu bitanzil, kufanyia kazi kile kilichoteremshwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo si nyingine ni Qur'an, si nyingine ni sunna za mtume wetu salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Kwani hivi vitu viwili ndiyo mizani ya kabuli al-a'mal. Jambo la tatu wakatuambia ar-ridha bil qalil, kuridhika na kile kichache alichokupatia Allah subhanahu wa ta'ala. Kile kichache alichokupatia Mwenyezi Mungu ridhika nacho. Kakupatia mali chache, kakupatia mtoto mmoja, wawili, ridhika na hilo, kwani ndiyo gari la Allah subhanahu wa ta'ala kwako. Hiyo ni takwa. Lakini jambo la mwisho tuambia al-istidadu li yawm rahim, kujiandaa na siku ya kuondoka, siku ya kiyama. Siku ya kiyama kujiandaa nayo, maandalizi ya siku haya unayaandaa kwa ile siku utakayotoka duniani, siku ya kutoka kwako duniani, waandaa matendo yako. Ibadallah, hiyo ndio takwa biajmaliha, kwa ujumla wake. Katika khutba yangu ya leo, nikiwa nimebakiza dakika chache, napenda niwahusieni katika kipengele miongoni mwa vipengele vya takwa. Mtu ambaye kwamba ni taqi yatakikana ajiweke mbali na kipengele hiki. Kipengele chenyewe si kingine bali ni adh-dhulm, dhulma. Dhulma ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ni dhulmat yawm al-qiyama. Dhulma ni dhulmati yawm al-qiyama. Dhulma ni kiza siku ya kiyama. Dhulma ni kiza siku ya kiyama. Mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi katika hadithi nyingine ambayo inapokelewa na Imamu Muslim, hadithi ya Abi Huraira, asema latu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyama hatta yuqal lishati al-jalha min ash-shati al-qarna. Nyinyi mtarejesha haki za watu siku ya kiyama, mtarejesha haki za watu siku ya kiyama mpaka yule mnyama mbuzi ambaye kwamba alikuwa na mapembe alimpiga mbuzi mwenzie ambaye alikuwa hana mapembe, watakuja kurejeshewa hawa vitu vyao siku ya kiyama. Huyo ataamrishwa naye amrejeshewe mwenzie vile alivyopigwa na yule mbuzi. Ukubwa wa dhulma, wale ambao kwamba wadhulumu mali za watu, wale wanaodhulumu ardhi za watu, wanaodhulumu jaha za watu, eleweni ya kwamba siku ya kiyama mtajazirejesha dhulma hizo, mtakuja kusimamishwa katika mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala, utataka kurejesha mambo ambayo kwamba mliyafanya. Ibadallah, yataka sisi tujiepushe na dhulma, kuwadhulumu waja. Mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi siku moja akiwa kasimama katika viwanja vya Arafa akiwahutubia masahaba zake, akawauliza maswali kadhaa, maswali ambayo alikuwa anawajenga kwa lile jambo ambalo kwamba atakuja kuwaeleza baada ya hapo. Aliwauliza, ni siku gani hii tuliyopo? Watu wakamwelezea siku hiyo, amwambia ni siku fulani. Asema Mtume akanyamaza baada ya kutuuliza swali kama lile, mpaka tukadhania ya kwamba atajasema jina ambalo si la siku ile, ambayo ilikuwa ni siku ya Arafa. Kisha akawaambia si Arafa leo, mwambie ni Arafa. Awaambia ni mwezi gani huu tuliopo? Watu wakamtajia ni Dhulhijja. Mtume akakaa kimya mpaka wakadhania ya kwamba atawatajia jina ambalo si lile. Akawaambia si Dhulhijja leo, Tuko katika mji wa Makka. Akakaa kimya Rasul salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, asema mpaka tukadhania ya kwamba atasema jina ambalo si lile. Kisha baada ya hapo akawaambia, ala inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi makanikum hadha wa fi shahrikum hadha. Tambueni ya kwamba mali zenu, damu zenu, heshima zenu baina yenu ni haramu, kama vile ilivyo utukufu siku kama ya leo, na katika mji kama huu, na katika mwezi kama huu. Ibadallah, yote haya Mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi anawahusia masahaba zake wasije wakaingia katika dhambi kubwa ambalo kwamba ni dhambi la dhulma, dhulma ambayo kwamba dhulma ya waja baina yao kwa baadhi, ama dhulma ya Allah subhanahu wa ta'ala, wasije wakaingia katika jambo kama hilo. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin alqa'il fi kitabihi walanabluwannakum bishay'in min alkhawf walju' wa naqsin min alamwal walanfus walthamarat wabashshir as-sabirin. Ibadallah, tukiwa tuendelea na khutba yetu, tukiwa tuendelea na khutba yetu tukielezea dhambi la dhulma, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, tunawapatia mitihani, mitihani mbalimbali, mitihani tunawapatia, mwisho akasema bashiri sabirin, wapate bishara wale ambao kwamba wanafanya subra. Katika unwani yetu ya dhulma, risala hii tuwapelekea wale ambao kwamba wamezoea kudhulumiwa, wao wadhulumiwa sana, waonewa sana, tuwaambia bashiri sabirin, kuweni na subra, kwani dhulma mnazofanyiwa mtajarejeshewa vitu vyenu yaum alqiyama. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man kanat indahu mazlamatun li akhihi min irdihi au min shay'in falyatahallalhu minhu al'an, yule ambaye kwamba ana lolote la ndugu yake kamdhulumu, ama ni amana ama ni kitu chochote, akirejeshe leo, kabla an la yakuna dinaran wala dirhama, kabla ya kufikia katika wakati ambao kwamba hamna cha kufidia, si dinari wala dirham. Dinari wala dirham hazifanyi kazi, ilikuwa ni pesa za Waarabu. Na sisi tutakwambia wewe ambaye unadhulumu mali za watu, rejesha kwa watu wao hivi leo, kabla ya kufika siku ya Kiyama ikawa hamna shilingi wala dola wala hamna kitu chochote. Kinachozungumza muda ule ni a'mala saliha, matendo mema. Utachukuliwa matendo yako mema, wanapatiwa wale watu wanaodhulumu, na wanapatiwa wale watu wanaodhulumu, wanakuja zikiisha amali zako, yanachukuliwa maovu yao wawekewa wewe, kisha waingizwa motoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja, sikizeni hadithi hii ajiba ayuha al-ahbab, akiwa na masahaba zake anawaambia, atadruna man al-muflis, atadruna man al-muflis, watambua ni nani mtu muflis? Watu wakamwambia, al-muflisu fina man dirhama lahu wala mataa, mtu aliyofilisika kwetu ya Rasulullah ni yule mtu ambaye kwamba hana dirham, maana hana mali wala mataa wala makazi pia hana, huyu ndo kwetu mtu muflis. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, al-muflis min ummati, al-muflis min ummati man yati yawm al-qiyamah bil a'mal as-salihah, Mtu muflis katika ummati wangu ni yule mtu ambaye kwamba atakuja siku ya Kiyama akiwa na matendo mema. Yati yawm al-qiyama bil a'mali salihah, anakuja na matendo mema siku ya Kiyama. Thumma yati waqad shatama hadha, kisha anakuja akamshutumu mtu fulani, wa dharaba hadha, akampiga mtu fulani, wa akala mala hadha, akala mali za mtu fulani. Fayukhadhu hadha min hasanati wa hadha min hasanati, kisha matendo ya huyu yatachukuliwa, atapatiwa huyu mtu aliyemdhulumu, na mwingine atakuja atapatiwa tena mema yale ambayo kwamba alimdhulumu, mpaka matendo yake yatapoisha, yatachukuliwa maovu ya wale watu, kisha atatupiwa yeye na atatupiwa motoni. Ibadallah, ad-dhulm dhulmatun yawm al-qiyama, dhulma ni kiza siku ya Kiyama. Ma lidhalimina min hamimin wala shafi'in yuta, watu madhalim siku ya Kiyama hawatakuwa na mtetezi ambaye kwamba atasikizwa, bali wadhalimuna lahum adhabun alim, madhalim siku ya Kiyama watakuwa wako na adhabu kali sana. Ibadallah, katika khutba yangu nimalizie na baadhi ya aqwali za ahlul ilm wanaotuelezea kuhusiana na dhulma. Shuraih al-Qadhi huyu ambaye kwamba alikuwa ni qadhi wa makhalifa wa Kiislamu asema sayalamu dhalimuna haqqa man taqasu, haqqan man taqasu, watajatambua siku ya Kiyama madhalim ukweli wa kutambua jinsi walivyojipunguzia wao katika mambo yao. Inna adh-dhalim la yunzaru lil'iqab wal madhlum la yantadhiru illa an-nasr wat-thawab, hakika mtu dhalim yeye hatizamiwi kwake ila ni adhabu, na yule mtu ambaye kwamba yadhulumiwa hatutizami kwake yeye ila ni thawabu anazopatiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, hiyo ndiyo dhambi kubwa ya dhulma ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameieleza ndani ya Qur'an, bali akatuelezea kwamba dhambi kama hili yule mtu ambaye kwamba atajizoesha nalo siku ya Kiyama atakuwa hana mtetezi atakayesikizwa, bali atakuwa na adhabu kali. Wanawazuoni wanapoelezea kabairu dhunub wanatuambia ni yale madhambi ambayo kwamba yameahidiwa, ni yale madhambi ambayo kwamba yameahidiwa adhabu, na tuambia dhulma ni miongoni mwa madhambi ambayo kwamba yameahidiwa adhabu. Ibadallah, kujiepusha na dhambi kama hili ni saada kwa moyo wako. Kujiepusha na dhambi kama hili ni izza katika nafsi yako. Kujiepusha na dhambi kama hili ni izza katika familia yako, ni izza katika mujtamaa wako. Kesho na kesho kutwa wewe utakata roho, watu watakusema vizuri, watu watakusifia, ulikuwa ni mtu wa kutekeza amana, hukuwa ni dhalim. Na vile vile wanapokuwa wanazungumza watu maneno kama yale, wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala waandikiwa mema. Ibadallah, tujiepushe na dhambi hili la dhulma, kwani ni katika madhambi ambayo kwamba ameharamisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wala wanaodhulumu mali za watu, wala wanaodhulumu nafasi za watu, wala wanaodhulumu heshima za watu, wajiepushe na dhambi hili kabla ya kuja kulipizwa dhambi kama hili siku ya Kiyama, na wakakosa msaada mbele ya Mola wao, wakabakia wao ni wenye kulalamika na wenye kulia. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, siku ambayo kwamba hamna kitachonufaisha mtu mali wala watoto ila yule mtu ambaye kwamba atamwendea Allah subhanahu wa ta'ala na moyo ambao kwamba umekuwa ni salama. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din washf mardana wa marda al-muslimin washf mardana wa marda al-muslimin washf mardana wa marda al-muslimin. اللهم رد المسلمين إلى دينك ردا جميلا. اللهم حبب إليهم الإيمان، اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من عبادك الصالحين. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه.